We Goodluck Gozbert umechoma gari, tunataka uchome na fedha, usichome gari peke yake, na choma na pesa. Maana baba alikupa Mercedes Benz akakupa na fedha taslim milioni 6.
Tumesikia kwa mashimo anasema milioni
Ni milioni 6, alipewa milioni 4 mara ya kwanza, akaongezewa milioni 2 nyingine. Sasa tumeona unachoma tu gari, alafu fedha hatujaona unazichoma.
hizi pesa.
Na kwa nini umesubiri gari imekaa miaka 4 5 ndo unakuja kuichoma? Kwa nini usichome ikiwa bado mpya? Ni maswali ya kujiuliza. Halafu kitu kingine mimi nakuja ukishangaa, Nabii mkuu Dr. GeorDavie ni maarufu kuliko huyo Goodluck Gozbert. Nabii mkuu Dr. GeorDavie ana fedha, huyu Goodluck Gozbert ni kama sisimizi tu kwake. Ni mbingu na ardhi kumfananisha nabii mkuu Dr. GeorDavie na huyu Goodluck Gozbert. Watu wanaongea, oh, anataka nyota. Nyota gani ataitafuta kwa Goodluck Gozbert?
Maana yake wewe Pimbi hapo, maana yako ni kwamba GeorDavie hana, yani hawezi kufuata nyota ya Goodluck Gozbert kwa maana nyota yake ni ndogo. Ila GeorDavie ni mkubwa.
Nyota ndiyo, yani nyota ya Goodluck Gozbert ni ndogo. GeorDavie ni mkubwa kwa Goodluck Gozbert. Haya, unakuja kwenye masuala ya fedha. GeorDavie yuko mbali. Mkuu Dr. GeorDavie aje atafute hela, atafute nyota kwangu Mr. Pimbi. Nyota gani anaitafuta? Jasho hili. Yaani aje atafute hili jasho linalotiririka hapa. Wewe unafikiri ningekuwa na hela ningekuwa hapa na bwatuka bwatuka?
Kwa Mr. Pimbi, sasa hawa ambao wanazungumza haya unawaambiaje? Kwa sababu moja ya ndugu yako ambaye pia umesema kwamba ni moja ya jeshi la GeorDavie, mkali wenu. Wanasema ni moja kati ya mtu ambaye ameshuka sana kwenye tasnia, haonekani, nyota imeondoka baada tu ya kwenda kwa GeorDavie na kupokea naye zawadi aliyoipokea.
Umeongea vizuri sana. Kushuka na kupanda ni mambo ambayo yapo kwenye tasnia ya sanaa kwa ujumla. Hata maisha ya kawaida, kuna nyakati mtu unapata sana fedha, kuna nyakati fedha inapotea, una struggle. Ni hali ambayo katika maisha huwezi kuacha kukutana nayo. Sisi wote wanamuziki wengi hawa kina Alikiba, kina Diamond, sio miaka yote wanafanya vizuri. Kuna miaka wanapitia wakati mgumu, wanajitafuta, wanapambana, wanarudi upya. Kwa hivyo Goodluck Gozbert, sijui unaniambia mkali wenu kupotea, ni effort gani ambayo umeiona kwa mkali wenu ameifanya, alafu unasema hapa alistahili kuwa mkubwa lakini hajawa? Au umeona effort fulani ya mkali wenu ambayo
Kwamba maskini anapambana lakini haendi.
anapambana lakini hafanikiwi, hakuna effort. Kwa hiyo mkali wenu anahitajika kuweka effort. Na huu mwaka ambao mkali wenu amepotea ni mwaka ambao mkali wenu ametune kutoka kwenye comedy kuja kutaka kuwa boxer. Kwa hiyo hapo kuna mabadiliko. Haya mabadiliko yanahitaji muda. Si unanielewa? Kwa sababu wewe umetoka kuwa comedian, unataka kuwa boxer. Hivi vitu vinataka mabadiliko. Kuna mtu ataniambia ujue mshika mawili moja umponyoka. Ndio kinachomkuta mkali wenu. Sasa saizi anahitaji muda ili aanze kutengeneza umaarufu mwingine kwenye masuala ya boxing. Kwa hivyo mkali wenu kupotea ni halali yake.
Mr. Pimbi, mzee wa facts, nataka uniambie sasa maono yako kwenye kile ambacho kimetokea kwa ndugu yetu Goodluck Gozbert, tukio lake la kuchoma gari moto na hizi stories zinazoendelea. Akili yako, fikra yako inakupa tafsiri gani ya hiki alichokifanya Goodluck Gozbert, lakini pengine una lipi la kumwambia?
Haya ni mahangaiko. Na mimi najua nyuma ya Goodluck Gozbert kuna watu wako nyuma yake. Kuna watu ambao wanamsindikiza Goodluck Gozbert. Kama sio watu, basi tuseme ni shetani ndo anamshindikiza Goodluck Gozbert kuyafanya haya ambayo ameyafanya. Kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ana vita kubwa sana. Kuna watu wameunda tume, kuna watu wameunda kamati kwa ajili ya kuhakikisha wanamwangusha Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Nitakwambia wakati baba yetu GeorDavie anaanza masuala ya kugawa fedha, kuwasapoti watu, watu walisema huyo miezi 6 mwaka kaisha, hizo hela anazogawa hizo mwaka mmoja hatoboi, atakuwa kaishiwa.
Hatoboi.
Lakini baba anaendelea kutoa tena, anavyoendelea kutoa anatoa zaidi. Kaenda kwenye soko la Arusha, kaenda katoa zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kuwasapoti wale wafanyabiashara. Kwa hiyo anatafuta nyota ya wafanyabiashara na pale anawasapoti watu ambao wana kipato cha chini,
Anasupport serikali pia sana.
anasapoti serikali. Kwa hiyo anaitafuta napo serikali. Kwa hiyo nadhani hawa ni watu ambao Walikuwa wanatafuta ama kusubiria anguko la baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, wakalikosa. Na baada ya kulikosa wakaanza kusema Freemason. Wameenda na Freemason, baba akaanza kugawa magari. Wakasema hayo magari anayogawa yana mwisho wake. Magari bado yanaendelea kutolewa. Na mimi nakwambia Mr. Pimbi. Nakwambia Mr. Pimbi, Konde Boy anaenda kuchukua chuma ya maana.
Konde Boy anaenda kuchukua chuma.
Chuma ya maana kwa baba yangu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Ya Konde kasema wazi kabisa kwenye Insta story yake. Kasema baba, mimi ukinipa V8 sitaichoma.
Sitaichoma.
Hilo liko wazi. Na mimi nimeongea na baba yangu akaniambia Konde na kwenda kumpa gari ambayo Tanzania hii hakuna mtu ambaye amewahi kumiliki gari hiyo. Unaongea na nani? Na Mr. Pimbi. Kunguni wa nani?
Kwa GeorDavie.
Wa GeorDavie. Ehe.
Baba akakwambia
Kaniambia Konde Boy na kwenda kumpatia gari ambayo hakuna Mtanzania amewahi kuitembelea.
Konde Boy anaenda kupewa gari ambayo hakuna.
Chuma ya maana hakuna Mtanzania amewahi kuitembelea. Achana na mambo ya Rolls Royce, sijui V8, sijui Range. Baba, kuna magari, kuna vyuma vya maana TZ havijawahi kufika. GeorDavie ndo anaenda kumpatia. Nimekuambia mimi Mr. Pimbi, nukuu, weka kumbukumbu yako. Leo ni tarehe ngapi? Juma ngapi? Nimekuambia iweke kwenye kumbukumbu.
Ulisema we ni msemaji wa GeorDavie.
Naam.
Unachokihitaji kwa sasa hivi kwa Goodluck Gozbert ni kurudisha milioni 6.
Arudishe na milioni 6. So akitaka hata asirudishe, manake huku kwa ngurumo ya upako hakuna shida ya fedha. Achome. Tunataka tuone akizikusanya milioni 6 achome basi. Arekodi vile vile achome milioni 6. Unachoma gari tu. Kwa hiyo gari ndo chafu, hela ni safi. Yaani yeye Goodluck Gozbert kaona gari ni chafu, ila hela ni safi. Yaani hela iliyotoka kwa mtu ambaye unaona ni mchafu wewe, ile hela ni safi.
Si alishaitumia kwa sababu ni muda umepita, Mr. Pimbi ashakula pengine
Rudisha choma, tunataka tafuta choma. Sisi hatutaki. Akaitafute hela alikoigawa akachome. Sisi watoto wa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, dama jeshi la Nabii Dr. GeorDavie, tumeshachachamaa. Choma na hela.
achome na hela.
Choma na hela.
Hatari.
Achome na hela, vinginevyo sisi hatumsamehe. Hatutamsamehe mpaka achome hela. Ukiwa kiburi sisi ni jeuri. Choma na hela.
Pengine Mr. Pimbi wanaokuangalia sasa hivi, wanaotazama hii interview watajiuliza maswali. Wapo watu maarufu ambao wameenda kuchukua magari kwa nabii mkuu, lakini kuna video ambayo tunaiona kwenye mitandao ya kijamii mkiwa wasanii zaidi ya 10 pengine ambao wote mlikuwa pale madhabahuni na mkapokea kila mtu shilingi milioni 1.
Naam.
Kwamba hiki ndo kiasi cha pesa kikubwa ambacho Mr. Pimbi amewahi kukipata kwa GeorDavie, au pengine ulishawahi kupata na wewe zaidi ya haya magari.
Mimi nimekula milioni 4, nimekula milioni 2, hizi milioni milioni usiseme. Hizi baba yangu anabariki tu. Yaani tena nakwambia na kusupport Mr. Pimbi, kafanya kazi zako. Nimekula 4, nimekula 2, hizi milioni milioni ndio usiseme. Hizi za kukaa tu hivi baba anasema Mr. Pimbi namsupport kijana wangu ale vizuri leo. Hizo ndo hata sihesabu. Yaani hizo sihesabu. Hizi milioni milioni nikihesabu sijui hata sikumbuki.
Unatamani akufikirie kwenye gari?
Kwenye gari muda ukifika baba yangu hana mbambamba. Baba yangu haendi kwa mihemko. Anaenda hapa sasa Pimbi anastahili gari, napewa gari. Na mimi sina haraka ndugu yangu. Baraka, mimi baraka za baba yangu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie anazoniombea tu, kunishika kichwani kwangu akaniambia Pimbi nenda kafanikiwe. Zile zinatosha. Leo hii Mr. Pimbi unazungumza, mimi tayari mimi ni last born wa Jakaya Kikwete. Sasa unafikiri nini? Si baraka hizo za baba? Ukienda kwa baba unachota baraka unakuja.
Unaingia
Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mstaafu awamu ya 4 anakuambia Mr. Pimbi wewe ni last born.
wa familia.
Akitoka Liziwani ni yule nani na wengine, Pimbi last born. Unataka baraka gani? Unakimbia marathon, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anauliza Pimbi yuko wapi? Mleteni hapa nikimbie naye. Wewe unataka baraka gani? Kwa hiyo mimi baba hata asiponipa gari, akinipa hizo baraka inatosha.
Pokea baraka tu.
Zinatosha. Pokea baraka na mimi napokea. Zinatosha.
Yeah. Sawa bwana, hapo umeniambia bwana unazungumza na baba yako Nabii Mkuu GeorDavie na amekuambia kuhusu kumpa Harmonize gari. Kwenye kuzungumza naye hiki kilichotokea kwa Goodluck Gozbert kuchoma zawadi aliyompa, yeye ana lipi alilolizungumza?
Baba kamsamehe. Baba kamsamehe na amesema hana shida na hilo swala. Unajua baba hivi kwake ni vitu vidogo sana.
Ingekuwa ni mtu maskini asiokuwa na fedha ndio jicho lingemtoka. Lakini baba, gari kama Mercedes Benz kwake ni kama unavyomnunulia toi mtoto wako. Umepita duka la urembo, unamnunulia kitoi cha gari mtoto wako cha 2000 3000, unampelekea nyumbani. Ndio kama hii gari kwa baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ni kakitu kadogo. Ni kakitu.
Goodluck Gozbert kaambiwa na Mungu kwamba
Mungu gani huyo alomwambia huyu Goodluck Gozbert? Mungu gani alokuambia wewe? Wewe Mungu akwambie dhidi ya nabii wake mkuu? Baba yetu GeorDavie ni nabii mkuu. Sasa haya Mungu gani alomwambia huyo? Yeye huyo Goodluck Gozbert hayo mamlaka ya kuongea na Mungu kayatoa wapi? Wewe unafikiri kuongea na Mungu ni rahisi namna hiyo? Kuongea na Mungu nafikiri ni jambo rahisi? Yeye ni msafi kiasi gani mpaka Mungu ashuke aongee naye?
maana hapa Goodluck Gozbert pia Mr. Pimbi, kwa upande wako, kwa sababu mtu ambaye tunaamini anaamini juu ya Mungu, anaamini kwamba mbele ya Mungu hakuna kitu kinachoshindikana, hata iwe hizo nguvu za kishirikina na nini. Maana hapa Goodluck Gozbert kama anaamini kama kuna pengine nyota, sijui nguvu yake ya kupambana kwenye muziki inaweza ikaondoka kutokana na ile zawadi, imani yake itakuwa ni ndogo sana.
Kwanza ana imani ndogo, na kwanza ametudhihirisha kwa sababu yeye ndo anatuimbia kutujengea imani. Nyimbo zake anaziimba kwa ajili ya kutujengea imani sisi na kututoa hofu. Sasa yeye anayeimba amekuwa wa kwanza kuwa na hofu na kuamini kwamba ushirikina na imani za kishirikina zipo. Yeye kaamini. Sasa kesho anataka atuimbie sisi tumuelewe. Anajipoteza yeye mwenyewe. Kwa sababu wewe unaituimbia nyimbo za dini za imani kutuaminisha. Wewe mwenyewe imani yako imekuwa potofu. Sasa sisi tutakusikiliza nyimbo zako? Ajikague vizuri kijana huyo. Mwambiane kaingia chaka baya. Ya ili chaka aloingia la Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ana jeshi la kutosha.
Na wewe utasimama naye.
Yaani mimi nitadili naye perpendicular huyo Goodluck Gozbert. Ngada tu ngada, jino kwa jino, na hatotoboa. Kwanza akikutana na mimi atakimbia. Goodluck Gozbert akikutana na Mr. Pimbi atakimbia. Hawezi kusema.
Yaani kuanzia sasa hivi ukikutana naye pengine kuna action yoyote utaifanya.
Mimi nikionana naye hivi uso kwa uso, nikamtolea ili jicho langu lenye upako wa kinabii kutoka kwa Dr. GeorDavie, baba yetu nabii mkuu, ngurumo ya upako Arusha Kisongo, nikimpiga tu hivi jicho anakimbia Goodluck Gozbert. Hawezi kusimama mbele yangu. Mtoto mdogo tu yule. Mtoto mdogo Goodluck Gozbert.
Unahisi watu ambao umeniambia wapo nyuma yake wamemshauri vibaya?
Wamempoteza. Ile sio akili ya Goodluck Gozbert. Tunamfahamu miaka mingi, kijana yuko vizuri, anaimba nyimbo nzuri za maadili, za injili, yuko vizuri. Ile sio akili ya Goodluck Gozbert, sio akili yake. Kuna mtu sio mtu mwema, kapandia tu ngazi ya Goodluck Gozbert. Shetani anafanya kazi yake. Lakini sisi tupo jeshi la nabii mkuu Dr. GeorDavie, tutadili naye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.